Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen, hii ikiwa ni Sema na Citizen mwaka 2024, na tunaendelea na mjadala wetu wa leo hii leo tukizungumzia kuhusu masuala yanayofungamana na mustakabali wa taifa. Hapa nilipo nipo mjini Kisii katika barabara kuu ya Kisii kuelekea Kisumu, na niko hapa na zaidi ya wananchi 50 ambao tayari wamefika hapa kuzungumzia mada yetu siku ya leo. Hii leo tunataka kuzungumzia kuhusu mwelekeo wa taifa. Jana tuliona rais pamoja na kikosi kizima cha serikali wakiwa kule Naivasha kuzungumzia taifa. Je, umeridhishwa na kauli kwamba hali mpaka sasa taifa linaelekea pazuri kuhusiana na masuala ya uchumi?
Nataka kusema kwanza kwa majina ni Joseph Oruta, mkaaji wa Kisii County. Mimi upande wangu nasema kwamba serikali imefeli kwa sababu tangu waingie wachukue usukani ya kuwa government katika nchi yetu ya Kenya, bado naona ni zero, kwa sababu hakuna kitu ile ambayo wamefanya inainua mwananchi wa kawaida. Maana tunapoangalia wanafanya mambo yao huko juu, kama hii mambo wanayozungumzia kwamba uchumi imerudi chini. Rais Ruto alipoingia katika uongozi alikuta mafuta petroli Kenyatta amefikisha shilingi 130. Aliingia akipandisha na 40 50 40 50, alipofika hapo ameanza kuanguza shilingi 5, akaanguza 5 mara mbili, amerudi ameanza kuanguza shilingi. Hiyo ni kutufanya kwamba sisi ni watu wajinga katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka kusema Mheshimiwa Rais, hiyo ni uongo, ni uongo pamoja na government yako, kwa sababu fanya kazi inayoonekana kwa wananchi na tunayeritishwa pamoja naye.
Asante sana. Hebu tupate kauli ya huyu bwana hapa. Kuja songa karibu. Hebu tuombe, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli kwamba kwa sasa hali ya uchumi unazidi kuimarika?
Kwanza kabisa nasema ni asante. Kwa majina naitwa Rosana Daniel kutoka maeneo ya Kisii. Ukijaribu kuangalia hali ya uchumi imeanza kuwa afadhali kuliko hapo awali, maana ukijaribu kuangalia hivi uchumi wa kawaida wa Kenya umeanza kurudi chini, na vile sana sana niseme maeneo ya chakula bei imeshushwa chini, sukari pia vile vile imeshushwa chini. Sasa maisha ni kama vile yanaendelea kuwa vizuri, na rais akiendelea hivi ni kama utaendelea kuishi maisha mazuri. Asante sana.
Shukrani sana. Tunao wengine kuja. Hebu tuambie unaitwa nani, maoni yako kuhusu kauli ya rais hapo jana na mwelekeo wa taifa.
Asante sana. Mimi naitwa Jacob Odhiambo kutoka Kisii, hasa sana ni Homa Bay County. Mambo ya rais ni kama sisi tunakaa nchi ingine, si nchi ya Kenya. Juu tuoni mambo mazuri, kila kitu iko juu, kila kitu iko juu, bado anataka tu kila kitu akae juu. Tunaomba rais kama anajua sisi ni watu wake, na alisema tuanze bottom up, mbona waanze bottom up? Mbona wanapeleka wananchi mbaya hivi? Yeah. Sasa hiyo ndio mambo yangu.
Aha. Maoni yako?
Kwa majina naitwa Wycliffe Nyamweya, mkaji wa kaunti ya Kisii. Kwa kauli za rais wetu hapo jana, kusema tu kweli, hapo tunadanganyana kidogo. Ni vizuri tuongee ukweli, kwa sababu tunamtegemea na tuna maoni makubwa sana kuja kwa government yetu ya saizi. Ningependa kuhimiza rais tafadhali akuje aike maneno yake wazi na atuambie ukweli, atuambie nchi imedhorora ama turudi tufanye tena tupige kura vizuri. Na nikimalizia, mi pia nafanya kazi kwa Jubilee Insurance. Mtu anaweza jichukulia pia polisi yako.
Asante sana. Shukrani sana. Hebu tuambie maoni yako ni yapi?
Mimi naitwa Daniel Motari hapa Kisii. Rais, sisi ndio tulikupigia kura, sisi tulikuwa wana UDA. Mimi naona uchumi wenye unaendelea kuimaliza ni hao ma MP wako wenye uko hapo, ndio mimi naona unajua kuchunga. Hapa hakuna kitu unatuchunga. Wewe hakuna kitu umeona hapa chini kwa mamboka na vile tunateseka hapa. Wewe unaimaliza uchumi wako hao na hao ma MP, ndio mimi unajua kuweka sana. Hakuna hata mmoja ametoka hapo. Hakuna kitu unatusaidia bwana.
Tuliona serikali ikisema kwamba shilingi ilikuwa ikifanya vibaya sana dhidi ya sarafu ya dola na sasa hii imeanza kuimarika. Je, wewe unahisi kwamba hali iko sawa?
Hali si sawa. Sisi tunasema, mimi naitwa Fred Obure. Sisi kama Wakenya tunataka rais afanyie Wakenya wote, lakini mambo ya uchumi imeisha kabisa. Hawa vijana wa pikipiki ndio wanategemea hapa Kisii, lakini wote kabisa kupanda kwenda nyumbani ni pikipiki tu. Sasa hakuna chenye amefanya. Kwa upande yangu mimi nasema rais anafaa kuchunga Wakenya wote, si ati anachunga mahali amechaguliwa peke yake kutoka Ukale peke yake.
Asante sana. Tukimalizia, wewe pia tuambie, alafu tuzungumzie kuhusu ile mkutano wa serikali ambao ulifanyika kule Naivasha.
Kwa majina yangu naitwa Eric Moseti Nyabaro.
Mimi ile kitu ninaweza sema na uchumi, kusema ukweli, ulikuwa unatuambia utakuwa unaangalia watu wa chini. One, mimi niliona wakati ulikuwa unaenda kuweka makaratasi ulibeba mtu wa motorbike na mama wa mboga. Lakini sasa hivi venye tunaongea hivi, mtu wa mboga na mtu wa pikipiki, watu wa chini hata hakuna mahali wanaonekana. Wewe unashinda ukituambia eti uchumi iko chini, uchumi iko sawa. Ukiongeza mafuta 30 bob, alafu ukiangusha uangushe na shilingi. Hiyo sasa ni uchumi gani inaendelea kurudi chini? Tunataka ukiongeza 30 bob, ukiangusha angusha na 60. At least ndio watu wa chini na sisi pia tupate.
Asante sana. Shukrani. Nataka kusikia sauti ya hawa warembo. Hebu songea karibu. Utuambie maoni yako ni yapi? Haya, kuja. Kuja tu. Haya, songea karibu. Tuambie unaitwa nani, alafu tuambie we maoni yako kuhusu kuimarika kwa uchumi wa taifa. Takushikilia.
Kwa majina anaitwa Priska Nyakundi kutoka maeneo ya Kisii. Uchumi ya Kenya anasema si mzuri vile.
Ungependa nini labda ifanyike ili kuimarisha uchumi wa taifa?
At least zipungue kidogo.
Nini ipungue?
Uchumi yote irudi chini.
Asante. Tukimalizia tafadhali.
Kwa majina naitwa Paul Lemayian, natoka kaunti ya Narok, na maoni yangu ni kwamba Kenya ni nchi inayokuwa na kwa mwendo ambao rais anatukimbiza imekuwa zaidi, kwa sababu juzi juzi tulisikia kwamba wafugaji wataanza kulipa kodi ya ng'ombe, na kwa hivyo sasa, kwa haya maoni ambayo wananchi wanatoa ni kwamba nchi imekuwa na gharama ya maisha imepanda na inafaa ishuke, kwa sababu watu wengi wanaumia sana sana, hata wanafunzi. Sisi ni wanafunzi, lakini inatutatiza sana. Watu wengi wako nyumbani juu ya mambo na karo ya shule. Kwa hivyo rais ahurumie wananchi, wananchi wanaumia sana.
Ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kisii. Kuna wengine pia wametoka kaunti ya Narok vile vile wakitoa maoni yake kuhusu mustakabali wa taifa. Ulivyosikia ni maoni mseto kwa kweli, japo wengi 90% wanasema kwamba hali bado si hali, hususan kwa mwananchi wa kawaida, na wangependa tu labda serikali iweze kuipa kipaumbele masuala ya kuimarisha uchumi hususan kwa yule Mkenya wa kawaida kutoka mashinani. Kwa hivyo tutakuwa nawapeleka hadi kaunti ya Samburu aliko mwanahabari mwenza Boniface Barasa aweze kutuambia wakazi wa Samburu wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku ya leo.
Rashid Abdalla, baada ya kutamatika kwa kongamano la serikali la siku tatu mjini Naivasha, gatuzi la Nakuru, Rais William Ruto alijitokeza kwa wanahabari na kutoa taarifa yake kwa wanahabari kusema tayari hatua ya serikali kulipa deni la Eurobond takriban shilingi bilioni 1.5 pesa taslim za Marekani imesaidia taifa hili kuimarisha uchumi na kusema kwamba ukuaji wa shilingi umesaidia kupunguza madeni ama kuimarika kwa shilingi ya Kenya imesaidia kupunguza madeni kwa bilioni 700. Tunasema na wakazi kama kweli wanahisi kwamba ama wanaungama na taarifa hii yake Rais William Ruto kwamba uchumi umeimarika. Maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Daisy Losokoyo, majina ni mkaji wa Maralal. Mimi ni bunge la wananchi, nasimamia upande wa wamama katika eneo la Maralal. Vile rais alisema katika uchumi ya Kenya, naona uchumi ya Kenya itakuwa imeimarika, imekuwa sawa, maana Eurobond vile ilipolipwa, naona sasa hata pesa tuzaona zikitembea, tunaona hata wananchi sasa wataanza kufurahia maisha, maana maisha ilikuwa imefinyika.
Yale mimi ninaona ya kwamba uchumi bado haijaimarika kabisa. Ukiangalia haswa upande wa Samburu bado ile changa tu bado tunaendelea kupitia. Kwa hivyo ile mtu anadanganyana ya kwamba ati uchumi imeimarika, hiyo ni urongo mtupu, kwa sababu hakuna vile unaweza kukatia mtoto jina ambaye hajasaliwa. Kwa hivyo ienda ikawa uchumi itaimarika, lakini bado haijaimarika. Kwa hivyo msikuje kutuambia kwamba uchumi imeimarika, kwa sababu tunapoangalia sasa maduka, watu hawana biashara, kila kitu imeharibika. Kwa ukweli sisi tunaona ya kwamba tunapitia changamoto kubwa sana kama Wasamburu ama kama wananchi wa Samburu. Kwa hivyo ningeweza kusema ya kwamba kama uchumi itaimarika, hiyo ndio sijui, lakini kwa sasa mimi naona haijaimarika kabisa.
Tangu mwaka huu uingie, unaona serikali inafanya kazi. Na pia hapo nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu kile ninaona mimi personally ninaiona Kenya, tupe huyu rais nafasi kwa muda kidogo arekebishe, kwa sababu vile naona mwelekeo inaenda, Wakenya nyinyi mtanikumbuka, Ruto atarekebisha hii Kenya iwe pahali ilipokuwa imetoka.
Ya mwisho ile ningezidi kuongelea ni vile uchumi mimi nakubaliana na rais kabisa, kwa sababu ukiangalia uchumi, nilipokuwa na dola yangu kidogo nilikimbiza kwa bank na nikaona ni vizuri nibadilishe haraka niwache kuiweka, kwa sababu inaweza kama baada ya muda mwingine mwezi moja ianguke chini, niwe ninatumia kama tishu.
Kwa hiyo uchumi umeimarishwa, Rashid Abdalla, ndizo kauli zinazoibuliwa na wakazi wa hapa gatuzi la Samburu kufuatia hatua hino ya serikali kuweza kutoa taarifa yake hapo jana mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya kutamatisha kwa kongamano la siku tatu la serikali, kongamano lililojumuisha wabunge kutoka mabunge yote mawili, maseneta na wabunge wa upande wa serikali, pamoja na baraza la magavana nchini na baraza la mawaziri, wote kudadavua na kuweka wazi kuona ni hatua gani ambazo wameweza kupiga kiserikali katika kulingana na utendakazi wao. Na rais akajitokeza kusema kwamba uchumi umeimarishwa kutokana na hatua ya serikali kulipa deni la Eurobond takriban bilioni 1.5 pesa taslim za Marekani. Ni hatua ambayo inaendelea kuibua hisia mseto, kila mwamba ngoma kivuta upande wake, wale wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wakisema pengine ni mwanya tu ambao utasaidia taifa hili kuimarika kiuchumi, lakini ni swala la ngoja ngoja, ni hali ya ngoja ngoja, tuone kama kweli uchumi huu utakuwa unaimarika au itasalia kusalia kama chapa.
Siku chache baada ya rais kukutana na wajumbe pamoja na mawaziri katika eneo la Naivasha, hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo twaungana na wananchi tusikie hisia zao kuhusu nini wanatarajia na wanahisi nini kuhusu mkutano uliofanywa huko Naivasha.
Tunasikia serikali inatufinya kwa design hii, kwa sababu kama vijana tunakosa ajira mara nyingi, kwa sababu pia economy iko juu na uchumi iko juu pia, na ndio maana tunashindwa tutaanza wapi kama vijana wa, yani wana youth yani. Kwa ujumla, kama vile taxes ziko juu, unashindwa hata kijana anafungua biashara, makere wanakuja pale, ma certificate ziko juu, unakuta mtaani kama pia maokazi wanapata tabu sana, kwa sababu hawezi kukaa kwa soko kwa amani, kwa sababu wakikuja tu wanafukuzwa, na wakishafukuzwa biashara zao zinaenda chini zaidi.
Uchumi wa Kenya hii maisha yanaendelea na kupanda. Kulingana na bei ya mafuta inaendelea kupanda, bei ya vyakula inaendelea kudidimia. Suluhisho ni nini? Ni kuita wabunge wote na kusuluhisha pamoja.
Katika uchumi ya Machakos inaendelea vibaya sana. Kama wale tu tuna kibarua tunaudhika sana juu ya mambo ya chakula, karo na mambo mengine mengineo. Kama katika shule vile naonelea watoto wengi hawaendi shule sababu ya kukosa chakula, kukosa karo, pesa zingine zinaitishwa kwa shule na sisi tunashindwa. Kazi yetu ni ile kibarua, siku moja unafanya kazi unalipwa 200, hizo unachukua za kukula. Wakati mwingine unalipwa 100, hiyo ni ya kukula, ya shule inakosekana.
Hii serikali ya Kenya Kwanza inatutatiza akili kwanza, kama sisi vijana kwanza vibaya sana, na sisi maoni yetu ni kusema hii serikali tusaidie, hata kama vijana watapata kazi kidogo, especially rais wetu ni mzuri, lakini uchumi ndio uko chini.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos, ambapo wengi wao wahisi serikali inafaa kuwajibika kuangalia uchumi uteremuke na bei ya vitu ziteremuke ili upate kuwa wanaishi vizuri. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, kwenye mada leo hii tunaungana na wenyeji wa Nyamira ili watupatie maoni yao iwapo wanahisi uchumi umeimarika kulingana na zile kauli za Rais William Samoei Ruto na serikali yake, na vile vile watueleze maoni yao ni yapi kuhusiana na mgao kwa serikali za kaunti, maana tumeshuhudia magavana wakilalamika kwamba hawajapewa fedha na hivyo shughuli za serikali za kaunti zimeweza kusambaratika ama kuathirika. Na tutaanza na wewe, utaanza kwa jina, tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na uchumi wa nchi yetu.
Naam, mi kwa majina naitwa Dennis Marube, mi ni kiongozi wa chama ya Chungwa hapa Nyamira na ni mkaazi wa kaunti ya Nyamira. So jana tumesikia rais akisema kwamba uchumi umeimarika. We want to ask the president to maybe tell Kenyans in which country is this economy stabilizing, because as poor Kenyans at the ground level, we are not seeing how the economy is stabilizing. Sahi the Kenyan economy iko mbaya zaidi kama rais hakuwa anajua.
Uchumi, kuna zile indicators zinaonyesha kwamba uchumi umeimarika ama hujaimarika. Kwa sasa ukiangalia wakisema uchumi umeimarika, ukiangalia vitu vingi bei ilienda juu. The purchasing power ya mwananchi ilienda chini sana, na rate of inflation pia ikaenda juu, mafuta ikaenda juu. Ukiangalia zile interest rates za banks pia zilienda juu, kumaanisha even doing business ikawa ngumu. Kwa pande nyingine niliona pia wakisema that dola imeshuka, uchumi imekuwa sawa. Ile dola kushuka ni temporary, haionyeshi that uchumi iko sawa. Kenya hatujapata oil, hatujapata gold, so ni nini ilifanya ikashuka?
Sisi kama wafanyabiashara na hasa hapa Nyamira, sikubaliani kwamba uchumi umekuwa sawa. Wakenya wengi saa hii hawawezi weka chakula kwa meza vile walikuwa wanakula. Ukiangalia hapa nje kuna shida, watu wameshindwa kulipia watoto wao mambo ya karo. Hata kulipa kodi za nyumba imekuwa ni shida. Kulipa hata maleseni za biashara ni shida. Ukiangalia hata biashara kwa soko hawatu wanunuzi hawako, watu hawana fedha na inaenda inadhuru hata biashara yenyewe kwa ujumla.
Hapa Nyamira vile niko hapa, nilikuwa nazungumza jana na wafanyikazi, wanasema miezi 2 hawajaona mshahara. Sasa watu wataishi namna gani jameni? 2 months hakuna mshahara, imefika kwa makaunti. Tunakuomba rais wetu, wewe ndio uko kwa ofisi saa hii, hakikisha kwamba kaunti zetu zinapata pesa mapema. Sisi tuligawa kama maseneta, tuligawa pesa mwezi wa 7 mwaka uliopita.
Naam, hao ni wananchi na vilevile viongozi kutoka kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisema kwamba japo serikali inasema kwamba uchumi umeimarika kidogo, wananchi wenyeji wa kipato cha chini kidogo hawajahisi kwamba uchumi umeimarika kwa kuwa hawana pesa mfukoni na hawezi kugharamia yale mahitaji yao ya kimsingi. La mno wakiweza kuwasuta wale viongozi wao ikiwemo wabunge kwa kupitisha ule mswada wa nyumba za bei nafuu kwa kusema kwamba hawakuzingatia maoni ya wananchi ambao wanahisi kwamba kidogo mpango huo hauhitajiki kwa wakati huu. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kuona sehemu tofauti tofauti Wakenya wanavyozungumza na ni hisia ni mseto kuhusiana pale pa muhimu zaidi ambapo wananchi kwa wakilalamika napo ni hali ngumu ya kimaisha ambayo kwa inachangiwa na gharama ya uendeshaji biashara ikiwa juu, pia sisi tutapata hali ngumu kule katika maduka na bidhaa nyinginezo. Lakini nafikiri ukifikia kauli iliyotoka Naivasha ni kwamba tuelekea pazuri, mikakati ipo, tuwe na subra, lakini hatuko pabaya hivyo zaidi. Hisia ni tofauti ambazo umeweza kuzisikia kutoka maeneo tofauti tofauti. Wewe kama katibu na wananchi ambao wanakuja katika bunge la Mzalendo wanazungumza vipi kuhusiana na hali ya uchumi na kunawiri kwake na ishara zilizopo hapa nchini Kenya kwa sasa?
Mimi Rashidi nitaanza kwa kusema hivi. Suala la mabadiliko ya uchumi sasa hivi duniani, tusiongelee Kenya sasa, duniani, kwa sababu sisi si kisiwa, nchi zote duniani zinategemeana. Mabadiliko ya uchumi duniani, nafikiri ni jambo nimekuwa nikilisema mara nyingi hapa, itachukua miaka 5 mpaka 7 kurudi nomo na kurudi kawaida tena itategemea na viongozi mlionao. Kama viongozi watakuwa hawana usemi mmoja, bado tutaendelea kuteseka hata mpaka miaka 10 zaidi huko. Kitu nataka niseme, ili nchi iendelee inahitaji watu na ardhi. Ardhi zile zifanye kazi, tuzitumikishe, tuwepo na chakula, wakuwepo na mifugo na vitu vingine tofauti.
Sijui Kenya tuna shida gani? Kwa sababu nikiangalia tena tumerudi kwenye ukame ghafla tu, tunarudi kwenye ukame ghafla. Sasa hivi kila kona ukiangalia jua limewaka sana, lakini wenzetu wa jirani ukiangalia mvua zinanyesha mpaka nashindwa sisi hapa ni wapi tumekosea, au ndio mabadiliko ya tabia nchi wanayosema duniani sasa hivi jinsi ilivyo. Kama hali hii itaendelea ya ukame, sikudanganye, tutakuwa na maisha magumu zaidi ya tulivyo navyo sasa hizi. Hiyo ni lazima. Kama hali ya mvua itakuwepo, hali ya hewa iwepo imebadilika kidogo, tupate mvua, wa kwenda shambani waende, wa kufanya hivi na vile wafanye, ninajua tutakuwa na mabadiliko kidogo, kwa sababu chakula ndio mambo yote. Tutakuwa na mabadiliko kidogo. Na kama haitatokea hivyo, hatujui tutaenda wapi. Viongozi wetu lazima nao wafikirie mara tatu, kwa sababu wasipofikiria mara tatu tutaenda kwenye shida zaidi. Lakini ninaamini kama wataweka vichwa vyao pamoja wote na waamue sasa tunasukuma ili gurudumu, tutafika sehemu. Ingawa tutafika kwa shida, lakini tutafika sehemu.
Naam, nafikiri tunachokizungumza tutaweza kuchanganya kwa vitu viwili, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi katika kinachoendelea ni kwamba tayari kuna wale ambao wameweza kuwakilishwa, wamewakilisha baraza la magavana kama kina magavana kama kina Anne Waiguru, kina Anyang' Nyong'o, kina gavana Sakaja, Sakaja Kihika na wengineo. Sasa hivi wako bungeni na wanachokizungumza ni kwamba pesa ambao wanahitaji waipate katika kaunti iliyofanikisha ajenda zao haipo, na kama ni hivyo basi hakuna maendeleo yatakayoonekana kule nchini Kenya. Na ile hali bado wanalalamika, wanasema kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao wanapewa pesa hizo hizo kuja kutekeleza hayo. Kwa hiyo ni kwamba kama bajeti ile ambayo tumeitaka sisi hatuipati kama tunavyoitaka, sasa yale maendeleo ambayo yatakuwa yanapatikana ndio yapunguze makali ya maisha na uchumi unawiri utapatikana vipi? Tuwasikize wakiwa bungeni kwa hivi sasa, maana wanachokizungumza tukisikiza tuweze kuchangia zaidi kile ambacho kiko hapa studioni.
0.867 million to the Equalization Fund, 7.8 billion to the Equalization Fund, being 0.5% of the actual revenues raised nationally. Understanding our proposal is paragraph 338 be amended as follows, that the National Treasury proposes to allocate 8.37 billion to the Equalization Fund, being 0.5% of last audited accounts, as approved by the National Assembly, nationally of 1.6 trillion and Kenya shillings 3.5 billion towards payments arising from Equalization Fund arrears. Additional allocations to county governments in financial year 2024-2025. The following conditional grants are not properly captured in the 2024 BPS. The County Aggregation and Industrial Parks, CAIPs, amounting to 4.5 billion. This is the amount that is outstanding for 29 counties that wasn't allocated the government counterpart funding. Number two, in the IDA World Bank Credit and Kenya Urban Support, the 1.575 million urban institutional grant, or 1.5 billion urban institution grant, ought to have been allocated to counties in the financial year 2020, 2023 and 2024, and the Urban Development Grant UDG amounting to 7.8 billion should have been allocated for the financial year 2024-2025, as per the letter that we have attached with our documents. Further and specific health issues are expounded as follows. Under paragraph 30, the issue under program 8,429 workers whose contracts had lapsed have been renewed, and the recommendation is that the BPS need to specify renewal period and capture associated indicative costs to be provided for. In paragraph 31, on electronic community health information system, the BPS does not provide for resource to roll out the e-CHIS in 47 counties. The BPS should have a budgetary allocation to roll out e-CHIS in 47 counties. Paragraph 32, the establishment of primary healthcare networks, the BPS 2024, to provide for funding towards establishment of PCNS across 47 counties. Currently, only 1 of 5 PCNs out of 315 PCNs have been established. Excuse me. And paragraph 260, the allocation to Ministry of Health of 147.5 billion and 155.5 billion and 160.1 billion in the financial year 2024-25, 25-26, 26-27 respectively, that the BPS has allocated higher resources to the ministry compared to the counties, even when the health services is a devolved function. The combined 47 county health budgets is less than what the Ministry of Health has been allocated. The
Na mtazamaji, ni mengi ambayo yanazungumziwa pale ndani, na kama mmesikia kwamba walizungumza ile wiki iliyopita kwamba watakuwa na kufikiria huko mbele, kwa sababu pesa ambayo walikuwa wameweza kuitaka takriban shilingi bilioni 450 ile ambayo watakana wapewe, wanataka kupewa shilingi bilioni 361. Nasema kwamba kwa njia moja ama nyingine itahujumu kabisa kuendeshwa kwa kaunti, na hivyo basi kutakuwa hakuna maendeleo katika kaunti. Na ni hatari kwamba kilicho mbele yetu ama kilicho mbele yao kama gavana wanasema kwamba huenda kaunti hizi zikasambaratika kwa sababu zitakuwa hazina na tija tena, kama vile ambavyo katiba iliyoona kwamba tukisambaza rasilimali kutoka serikali kuu hadi kwa kaunti kutakuwa na mazao mengi zaidi na kutakuwa na huduma nyingi kwa wananchi, na pia vile vile tutazalisha kipato ambacho kitasaidia kaunti na pia serikali ya kitaifa. Sasa Esther amezungumza kuhusu uchumi kwamba hali inaendelea, magavana wanalia, hali ngumu, ni muda wa kusubiri, tuzidi kuwa na subra. Maanake magavana walichokizungumza juzi ni kwamba hata mawaziri wale waliokuwa Naivasha, baadhi yao wanakuja kufanya miradi ambayo ni ya magavana na wanawezeshwa kwa hela zile ambazo labda gavana kama angepewa angetekeleza, maanake ile miradi ile iko chini ya mikono yao.
Ndio maana ninasema kila mara unapochaguliwa kama kiongozi unahitajika kuwa na ule moyo wa kusaidia common mwananchi. Ndio maana nasema zile pesa ndio zitaingia katika mikono yao. Inapofika kwa common, kwa ground, inafaa waangalie kama serikali iliyokuwa hapo awali walikuwa wanatengeneza kamati ya kwamba hawa ndio matrustee, hawa ndio ambao wanasikika na hawa ndio ambao hata tukiwapa hela hizi zinaenda kutumika kwa njia iliyo sawa. Sio pesa ikuje mashinani, unapata kwamba wamepokea ile hela ndio wameipata na wamechangia sana pale, wamepiga debe ile pesa ingie, lakini inapofika mtaani haitafanya kazi, imeingia kwa matumbo yao binafsi.
Lakini haitafanya kazi vipi wakati kule kuna public participation katika bajeti inayopitishwa katika kaunti, alafu itaingia tumboni vipi wakati bado kuna wawakilishi wadi ambao watakana waangalie miradi ambao waliidhinisha na ikatiwa saini na gavana? Itaingiaje matumboni wakati kuna seneti hapa ambao kuna maseneta wetu ambao ndio macho yetu kuhakikisha kwamba hela inatumika kama vile ambavyo inastahiki kutumika? Itaingiaje tumboni?
Ndio maana kabla ingie tumboni, Senate inafaa kuangalia sana who is this particular person ambaye ni trustee, ambaye tukimkabidhi hii nafasi ataitenda kwa usawa, ataitenda vile inavyohitajika itendwe. Ndio maana
Kwa bado kwa ufupi sasa ni kwamba bado huja kuwa na imani kwamba pesa zikiingia moja kwa moja kwa magavana hazitakuwa zikitumika kikamilifu.
ni jukumu ya gavana mwenyewe ashikilie hiki kiti cha ashikilie mbunge, ashikilie MCA, naye MCA aangalie wale ambao wako mashinani, ambao watenda kazi wenye wanaweza tenda kwa ukweli.
Si wale wanasema wapewe hii jukumu ili hali watapokea ile hela na watafanya ile majukumu. Ni jukumu ya gavana mwenyewe angalie ule mtu ni mjasiri, ule mtu ni trustee ambaye anaweza kapewa hiki kibali akitende na akitende kwa usawa vile inavyohitajika. Ni jukumu ya gavana kuwe makini sana
Na gavana hana pesa, nalia, anasema kama mimi sina pesa pia siwezi fanya chochote.
akikabidhiwa ile hela, maana tunajua itakabidhiwa, tunapolalamika hiyo pesa itaingia. Watapata. Inapokabidhiwa kwake akuwe makini sana, ni nani yule ambaye anawajibika kwa jambo hili ama lile.
Sema kitu ndio wanasema kwamba licha kwamba itachelewa, lakini pesa inapofika kwa kaunti pia kuna kitendawili ameleta. Sio tu magavana walilie kwamba pesa wanayotaka kupewa wapewi, lakini pia wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inapofika inatumiwa ipasavyo na hakuna pesa ambayo inafujwa katika kaunti zetu zile. Ni kitendawili kwa sababu unavyoangalia sasa hivi watu wengi baada ya kuidhinishwa kwa katiba mwaka 2010 walisema sasa huu ndio mfumo, na wengi wakasema sasa huu ugatuzi unaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana mashinani. Wale ndio wanyapara wetu, wale ndio wameweza kuchukua majukumu. Wanalia, umeweza kuwaona pale, pesa haifiki kama inavyostahili.
Rashid, na hapo ndo tulikuwa tunaongelea mbele tukasema kwamba masuala ya kusema kwamba uchumi na itakuwa mzuri, itakuwaje mzuri namna pesa kupatia magavana. Ya pili tena tunaangalia kwamba ukiangalia sura ya 11 ambayo inaongelea masuala ya gavana, hii ni kama kutania raia. Manake usiponipatia pesa kulingana na bajeti yangu ama kulingana na zile matakwa zile nimeweka za maendeleo kwa raia, utanilaumu kama hizo matakwa hazijatekelezwa. Na kama utanipatia hiyo fedha itakuwa ni lini? Manake muda pia inaenda na kila kitu lazima ikuwe na time frame. Ya pili pia ningependelea kusema kwamba hizi project zote lazima pia tuone zile za muhimu ambazo tunaweza fanya kulingana na kiwango ile tumepewa. Pia magavana sikuwe tu watu wa kulia, lakini pia waangalie kwamba okay, ingawaje tumepewa hii kidogo, ni gani ambayo tunaweza husisha kwa miradi ya haraka ya dharura na ni gani tunaweza zuia kidogo. Alafu kitu ya pili pia kwa magavana, ukiangalia ile mkutano na Naivasha, waga sisi waanalyze hizo mkutano vile iko, vile walikuwa wanazungumza, unaona hapa serikali hawako pamoja. Huyu anasema mambo mazuri, huyu analia pesa hajapewa, huyu anasema, unaona. So kulingana na hizo misemo zote ukiangalia, ukianalyze, unapata kwamba hawa watu wanatudanganya. Manake mwishowe hapa mbele kutakuwa na kilio kwamba miradi zingine zilianzishwa na zikumalizwa. Alafu pia kuna wale pia wana kazi yao ni kuangalia hizi miradi ambazo zinakuja, wanataka zichukue, na hao ndio mavalua, hao ndio maengineer, hao ndio ma accountant, na hao ndio ma workforce ya ground. So sisi tunasema hivi, kama itakuwa ni vyema magavana waelezee peupe vile Waiguru anafanya, manake lawama pa mbele itakuja ni itakuwa kwao. Waseme kwamba sisi serikali kuu, the executive, haikutupatia kiwango fulani ambayo inatakikana tupewe. Alafu kitu ya pili pia ma MCA pia wakuje out, watokelezee, waseme kwamba sisi pia miradi ile tungefanya hatukupata zile hela zinazofaa. Na ma MCA pia tusichague ma MCA ambao hawajielewi, tuchague MCA ambao pia wanajua ni nini tunaweza fanya kwa haraka na ile fedha tuko nayo na nini ambayo tunaweza achilia tufanye ingine. Ya pili, utaona hizi pesa zote zitaenda kwa mambo ya malipo ya mshahara, na utasikia mambo ya malipo ya kwenda hapa na pale, ma benchmarking. Sasa unasikia, alafu pesa zinapotea hapo, hakuna kazi inatendeka. Si tunawaomba tafadhalini, hii ni pesa ya umma. Pesa ya umma ni kama sadaka. Tusikuwe tuna magavana pengele ambao hawaelewi mbele wala nyuma ya kuangalia. Mkikaa, angalia hapa Nairobi vile imekaa. Nairobi capital city imekuwa hata order, social order, there is no social order. Ambapo ukiangalia hata governor mwenyewe hajui nini inaendelea Nairobi, manake hajakaa na watu. Sisi tukiandikia barua kwamba kuna shida tunataka tuongelee masuala ya Nairobi, masuala ya nchi, hawa viongozi hatuiti. Unaona? Maana kama naibu wa rais tumemwandikia barua mingi sana. Wako busy. Sasa kama wako busy tunaona acha. Si deni, si hatuna deni na yamba tutakuwa tukifuata kila siku kila siku. Hapana. Tunakuandikia barua kama unataka kupatia mwaliko, tuko tayari. Tukuelezee hapa na hapa tukifanya itakuwa. Maana sisi ndio tunakutana na wale watu mashinani. Sisi ndio tunaongea nao. Sisi ndio tuko na baraza zetu za Bunge la Wazalendo Kenya mzima. Tunajua shida fulani area fulani. Tunajua wapi Taita Taveta kuna shida gani. Tunajua ni nini gavana Taita akifanya kunaweza kuwa na mabadiliko. Tunajua ni nini inaweza fanywa Busia kukuwe na mabadiliko.
Haimaanishi kwamba ati ni lazima tu ni wewe.
Kwa hiyo watu wana hofu kwamba mkienda labda mnakwenda kwa maslahi yenu binafsi.
Kivipi sasa?
Tutakuja tuzungumze, tutakuja tulizungumze.
Manake kwa hela sisi, sikiza, hawatupatie hela.
Nasema ndio hofu, yani hofu ya kwamba labda mkija mna maslahi yenu binafsi, lakini tutakuja tulizungumze kwa kirefu baada
Ni hofu. Hakuna masuala binafsi baba.
ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, kuna mengi tutaweza kuyazungumza, lakini kile ambacho pia Wakenya watakuwa hatujawatendea haki kama tutakizungumza ni yale yaliyojiri jana bungeni, ambayo tutaweza kuyazungumza kwa kina zaidi, kwamba kuna upande mmoja ulihisi kama ambaye bado unakandamizwa ama sauti yake haisikiki, ukatoka na baadaye akajiri yaliyojiri, na sasa hivi tunasubiri upande wa pili kuelekea Senate. Nazungumzia mswada ule wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kuna mengi yanazidi kuzungumziwa katika mabadiliko ya sheria hiyo, na bila shaka baadaye itakuwa tunayazungumzia machache ili kuangalia ipi njia sawa. Hili litakuwa na faida kubwa, rais amekuwa akilizungumzia. Je, hawa wanasemaje? Lina faida ama lina faida? Ni wakati wake sahihi sasa ama ingesubiri wakati mwingine? Yote ni maoni ya Wakenya tutakuyasikia baada ya muda usiokuwa mrefu.